Hello, good evening, mambo vipi? Welcome back to our YouTube channel. Na today being a Wednesday, we go back to the Love Logbook. Last week tulikuwa tunaongelelea ma side chick.
Side chick.
So pole manze kwa vitu zilikukuta.
Do you have to say sorry?
Pole manze, lakini mwisho wa siku tunasema Nyasaye ber.
Mm.
Yeah manze, so leo nimeona kitu kwa internet na imenishtua. Ni gazeti imeandikwa husbands will be scarce by 2023.
Are they? This is 2023.
Mi na feel they are scarce kwa sababu on that regard kuna mtu in Kenya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
This is Chepkawat, she's looking for a serious husband.
Mm-hmm.
And letterhead ya kitu ana sell, I mean the Manila paper yenye ameandika letterhead ni scarcity of husbands. So they are scarce.
Mm-hmm. See, lakini that's content creation.
Gani?
Okay, generally, according to the population statistics, women are like more kuliko men, right? In the world. Lakini sasa hapo kwa husbands, nani amekwambia kila mtu anataka husband?
Si kila mtu anataka husband, but kuna wale wenyewe ambao wanataka, wanatafuta.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hao ndio ina concern. We hutaki. Sasa hii maybe si concern yako.
Now let me ask you, these girls wenye wanakuja wanachukua the banners and they like write and then they go to the street. Nilikuwa nakuuliza, see that is content creation though.
It is not content creation, they are looking for husbands like for real, for real. Unajua content creation
Kwani kimewaramba aje?
ni ukweli, ni kunoma. So saizi mi kitu yenye hiyo kitu ni kitu iko.
Mm-hmm.
Mi kitu naweza advice madem ni ukikatiwa katika tu.
Okay, what madem wakikatiango by the way wanaingianga box.
Si wote.
Si eti hawaingiangi box.
Si wote, usitake kuangalia mtu vile anakaa, bora amekupenda we songa na yeye.
Just kuangalia ule mtu anakaa.
Yeah, manze juu utangoja mtu, utangoja looks nini nini, mtu mwenye unataka na utajapata.
Okay. Watu wote ni wa Mungu, so we are made in the image and likeness of the Lord.
Mimi sijui hiyo sikubaliani. But kitu tu nakubaliana ni ukikatiwa saa hii, ukikatiwa usijaribu kukataa. Unajua kuna verse kwa Bible inasemanga a day will come where 7 women will just want to be called by a man's name.
Which verse?
There is a verse in the Bible actually. Naweza tafuta na niku upon editing tutaiweka pahali.
Mm-hmm. Okay.
Kuna verse kwa Bible inasema hivyo. Wewe take yako ni gani? Because see, you are a Christian.
Mm, yeah.
You believe in the Bible. So kila kitu imeandikwa kwa Bible to you is okay, si ndio?
Mm-hmm.
So what about this verse?
I am not a Bible philosophy. Unajua vile mi nitaparaphrase nitashangaa hata mimi.
Hiyo ni si ndio? Sasa unacheki ndio uamini Bible lazima kuna vile unaielewa. You're not, wewe si lazima ukuwe philosopher wa Bible.
Mm-hmm.
A lot of people are not Bible philosophers, but as long as you are a Christian, you have something to say about the Bible.
But still again, mm-hmm. Me, I feel like it is okay to like, have multiple wives. Like kama men wamekuwa scarce, tukue wengi. Yeah, because at the end of the day, men will always want somebody else. So mimi ninafikiria, according to the Bible again. See, the Bible allows polygamy.
No, Bible allows polygamy.
The Bible, yes.
Do Christians do polygamy?
Okay, Christians ndo wamekuja na their own domain.
Na Bible ni ya watu gani?
Okay, yeah, Bible ni ya Christians, right? But now Christians are really not following the Bible. Una get the way we always imagine tunafaa kufollow Bible as Christians, that is not what happens really. So at the end of the day, it doesn't work out like that. So mimi kitu naweza sema, nikikuja nipate my guy, my Ochunglo akona Njeri, akona na Wamboi, akona kila mtu, akona Adhiambo, hata mi akiniweka ndani tuingie tu, sasa tutafanya aje?
But you know the other day you argued ati we ukipata msee mwenye, I mean, ukiwa kwa relationship msee acheat una cheat pia, si ndio?
Mm. Mm.
So does it mean like sasa tuseme for instance hii kitu happen, akiwa na hawa watu 7 amecheat?
No, but that is official though.
So that is not cheating.
That's not cheating.
So wewe unaweza ekwa wewe plus wengine wa sita kwa nyumba.
Eh, na tukae sawa. No, lakini lazima tutakaa sawa kwa sababu, okay, I can't promise tutakuwa sawa because women are women. Unajua, not unless you get like somebody who's like a bit open-minded ndo ujue, you can work this through. Lakini bure hivo, it's not gonna be easy, of course, being seven women in the same house. Okay, mnaweza kosa kuwa in the same house, but the fact that you're sharing a husband, it's gonna be a problem amongst you all, not unless nyinyi wote mko na, you think like, from an open-minded side of the view. Lakini bure tu hivo, it's not gonna be easy. But well, mimi at this point, hata ukiniweka wa 10 ni sawa tu kwa sababu
Na okay, coming to the other side ya wanaume, I saw a documentary somewhere of someone who has 3 husbands and they live in the same house. Unafeel aje?
Okay, that's absurd.
Can you have 3 husbands? Like more than one husband? Because mimi naona inakaa correct mwanaume kukuwa na multiple partners, but manze wife kukuwa na husband watatu jo.
And then I think we also to may paramount to a point where in a relationship, if a woman cheats, it's an ultimate like deal breaker. Una get? But now when it comes to a man, it's supposed to be like a normal thing. Unajua?
Of course it is a normal thing. When a woman cheats, it's automatically a deal breaker.
Why?
Because, as we've said, 7 women will incline to one man and no 7 men will incline to one woman.
But you've said three men.
And according to the population, hakuna vile okay, population tu vile inasema tumeruhusiwa na population kuoa multiple partners because manze kuna scarcity ya men. Vile tu hiyo nini post ya kwanza imesema scarcity of husbands. So our husbands ndo our men ndio husbands.
Yeah, definitely.
So kuna scarcity ya wanaume. So inakaa ufala ukichukua wanaume wanne ujiekee. Badala mimi nichukue mademu wengi nijiekee nipunguze population kiasi.
Okay, Mimi, my question is, I mean, how normal is it for a woman to have multiple men?
Yeah, ni okay, according to the documentary iko tu sawa. Unaona the other day you were having, I think ni episode ya jana, you were having a conversation ya mbona wanaume, I mean ladies who cheat wakiingia kwa wakiwa kwa relationship alafu wapate doo nini wanaanza kucheat, ama mwanaume anaanza kukataa huyo dem. Ni vitu kaa hizi. Huyo dem angekuwa na pesa, angekuwa na mentality ya kucheat.
Yeah.
I mean, ama mentality ya kuwa na hao wanaume wote kwa nyumba. Kwa sababu number 1 angepata space yao, number 2 angekula nini, number 3 sijui unakaa unaona. Alafu hao wanaume mimi niko sure they are there for the money. Sidhani kama kuna mwanaume with their sound mind wanaweza kubali wawekwe watu wawili hapo. Okay, nini kuna watu wenye wameenda threesome za wanaume wawili. But kila mwanaume ukimuuliza mwanaume mwenye ako na sound mind, yeye anasemaga kama lazima afanye threesome, madem ndio wanafaa kuwa wawili. Sijui kama unanipata. So in two society isha create hiyo point ya hii society na nature imesha create point ya wanaume lazima wakuwe na mabibi wengi, madem lazima wakuwe na bwana mmoja.
But do you think it's fair?
It's fair, very fair, very fair. Let us go back to the creation story. Women came from the rib of a man.
Not women, woman. Ati women.
Woman, all women came from there.
Women.
That's why mbona nasema all women came from there. Kila mwanaume akihesabu rib zake hazikuangi same same. Kuna rib moja ilitolewa. So there is your rib somewhere. So point yangu ni sijasema ati women are inferior or something. Point ni women were created after man. And the women were created from man. Nacheki. Man was created from earth and the women were created from man. All the women were created from men.
So kitu ina happen basically ni mi naona it is fair for a man to be over the woman.
Yeah, definitely a man is always over the woman.
Yeah, so in this case pia, in terms of having many partners, wanaume wako na upper hand.
Me na feel, okay, ni sawa, men can have an upper hand, but me, I feel like you're not supposed to crucify women for having multiple partners.
Why?
Why should you crucify them?
Because it's bad to have multiple partners.
Why? What do you mean it's bad?
Everything goes against it. Everything goes against it. I mean, the population goes against it. The society goes against it. Mi mwenyewe nikikaa niangalie, it doesn't sit right. Unacheki? Let us go back to the African society. Let us not incline on Christianity and religion. The African society regards women as children. So you can have as many children as you can feed. Sijui kama unaniget.
Okay.
Yeah, that is from our forefathers. I don't sidhani kama kuna community, and our viewers can wanaweza nikataza. Sidhani kama kuna community yenye wanawake wako over the men, ama ati wanawake ndio wana call the shots when men are around. I don't think if there is any community, ama sidhani pia kama kuna community yenye ikiangalia back at their ancestors, they mention women only. Men are mentioned in terms of
Let me ask you something.
Yes.
What's your take on? You remember the other day, we were watching a community that has like only women, a women populated community with no men. Umesema women can call shots. So what do they do there? Because they are the ones who call shots there.
Then, okay, huku ni get in an environment where there are men and women, women don't call shots. Basically, unacheki kama wale walijiona vichwa na time will come watatafuta wanaume, 'cause how will they continue their generation? Unacheki?
See, but they always go and give and come back and give birth. They raise their babies single-handedly without the men. Una get?
What happens when they give birth to a male kid then?
Wanawalea until they are an age of being able to like get responsible. For example, 18 is a responsible age, right? Wakifika 18 wanawachiliwa, they go.
Wanawaachilia ama wanawafukuza? Because let us get this right, kwa sababu if you want this to be a women community, unajua mi nikiachiliwa, every person akishamalizanga shule in this society yetu huachiliwa. Ukiachiliwa ukue, kitu huwa ina happen ni wewe unaamua kama unatoka nyumbani ama utoki.
Yeah.
Unaamua kama una move out ama utoki. So mi naiget ikikuwa ridiculous ukiniambia ati they are let to go, wanaachiliwa na the community is only a women community.
It's not ridiculous because that is how they do things.
Hiyo ni kufukuzwa. Hiyo ni kufukuzwa, hiyo si kuachiliwa. They literally chase away men.
Okay.
Why do they do so?
Because they decided they want to be a women populated community.
Why?
They said, I remember when they were giving history, walisema they thought men were not like giving them, they were not feeling valued, right? So they decided, you know what, now we have to like, get the value that we are supposed to have, right? So that is why they decided to like start a women populated community.
Wakaamua choose space yao. Haina noma, but sasa unajua
And then in that community, remember, there's a community that does the, you remember there are communities in Kenya where women do the manly duties kama kujenga nyumba and stuff like that.
to them, to the community, that is not a manly duty. Women ndio hujenga.
Like naturally, like
It is natural when you get a man akijenga, now that is a man doing a woman's duty.
how? Okay, so kazi ya wanaume ni gani?
Kazi ya wamama.
Kupika?
Men kazi yao ni ku No, they've not swapped duties.
Like, have they swapped the duties?
Kazi ya wanaume in such communities inakuwaga just making decisions and ownership. They own the woman, they own the kids, they own property.
Everything basically.
So kazi yao ni kuown.
Yeah, they just own. It is not ridiculous.
Ridiculous. Now that is so ridiculous.
Let me tell you why. Eh?
Hiyo sio kazi. Kuown is not like it's si kazi.
Hizi vitu walitoa wapi? Ndio wa own in the first place.
Probably inheritance, probably taking care of them. So, and in this case, ndo zizaane, let's say a man owns a woman, right? In the African society, right? A man owns a woman. Mwanamke atazaa. A man owns like herds of cattle, right? Ni cattle ama ni cattle? Herds of cattle. Hizo cattle atazifeed vizuri zitazaana. So what are you saying ati anazitoa wapi? Si they're
Ushaifeed wanyama, ushaifeed kaa mbuzi thao.
Natoa wapi mbuzi thao?
Sasa ujui. Those guys work like owning even 99 cattle ni shughuli bigi sana.
Lakini na huko,
It doesn't come from tu hivo. Not all people have it. Ndo maana naita kazi.
okay, let me ask you. Let's say for instance huko Pokot. Okay, I really cannot say ati nimekaa huko, but during the trips, during the trips that zinafika huko na kurudi, they don't feed their cattle. Wanazipelekanga kwa an open field, wanaziwacha zinajifeed. So you cannot say that's a lot of work. Eh.
Now, hizo ng'ombe zikiachiliwa hazikuli mawe.
Of course.
Zinakula pasture. Na hiyo pasture haiko place moja. We now have to move with this cattle from Samburu to Nairobi huko Rongai zikule. These people literally, okay, kama Wapokot, the Pokot hutembea na ng'ombe zao kaa kutoka Kenya hadi Uganda kutafuta pasture. Literally. The Turkana wanaingiaga hadi Sudan. They don't use vehicles. They go on foot.
Sawa basi.
So hapo si unaona hatuwezi compare duties basically. Haiwezekani.
So mwanaume akienda kufeed cattle, anaenda for how long?
Depends. Siku yenye mvua itarudi huku, mbona urudi? Mbona urudi na bado hakuna chakula? Chakula ijarudi, utarudi na ng'ombe zikule nini? When those guys, they don't have like a permanent home. You might have a permanent home, your ancestral land, you've put your manyata there, but they don't have like two place yenye we call this place home. Now we've rented this place. Z. Wanaweza kaa hapa for like 3 weeks, waende pahali fulani. These guys saa zingine hulalata chini ya ng'ombe like.
Ha.
But now that is not the job of a man basically, especially if they have older kids, like now the youth.
But now, sasa me, I get why the women, especially wale wa mama, I get why they wanted a women's populated society. It is because sasa kama mwanaume tuseme anaenda for like a whole season, right? Hapa nyumbani, the woman will be jengaing. The woman will be providing food for the kids.
Kwani do you jenga every day?
No, I of course you don't jenga every day, but still the fact that you jenga, it doesn't remove you from that criteria you get. So the point is, mwanaume ameenda like for a whole season, right? The woman has remained in the homestead doing literally everything. Why will they not think, I mean, we could do it alone because, I mean, these men are not around. I mean, yeah.
Yeah, and that's why tunasema society iko rot sahi. Kwa sababu looking back, tukiangalia huko nyuma, hakuna mtu angeweza fanya kitu kaa hiyo. Unaona vile unafikiria ati wanaume walienda sasa we can, bana, hakuna kitu kaa hiyo. In the African setup, women plus kids belong to the man. They belong to you. Unafaa ufikiri ujue vile watadishi, ujue vile watakaa, na wao pia wajue vile utakula.
Sasa umesema nini? Ujue vile watadishi, wao pia wajue vile utakula.
So you provide security and basically cattle, hizo vitu zote, wanatoa hapo maziwa and stuff.
That's one for, I mean, I get why those women wanted to do that.
Okay, mi siwezi justify decision yao cause Ukishaolewa, mi nasemanga hakuna go back. That's why nawaambia ladies msiolewe. Juu ukishaolewa ni hivyo. Like umeshajiingiza kwa covenant ya life. Unajua utakuwa tu na msee akuwa ananuka makwapa, ananuka mdomo, ananuka nywele tu, itabidi umeishi na yeye. So hawa say kama wali get married at some point wakaingia kwa community fulani. Unajua? Mbona wanini? Mbona watoke? Mbona watoke kwa their matrimonial homes waende sasa ati waungane pahali it is women empowerment?
Women hoye.
Okay, so because time imechange, una feel kuna roles saizi za wanaume na wamama?
Wamama hoye. No.
Hakuna.
Yeah.
We unasema kila mtu anaweza fanya kila kitu.
Yeah. Si lakini ni ukweli.
I think si ukweli.
Ni ukweli kwa sababu look at us right now. Ni nini yenye a woman can do, a man can't do, or a man can do, a woman can't do?
There are many things that men can do zenye wanaume, zenye ladies hawezi fanya.
Go ahead.
Unaweza kojoa kama umesimama.
Achana na the natural processes.
It is not a natural process.
Leave alone the natural processes. We were saying the roles, the roles.
Mimi naweza kojoa kama nimeinama kama mwanamke, na naweza kojoa kama nimesimama. Unaweza kojoa kama umesimama?